Najiunga naye mmoja wa mchanganuzi na vile vile ni wakili kutoka shirika la FIDA, Bi June Ashioya. Karibu katika studio zetu.
Asante.
Naam, moja kwa moja katika ajenda hizi nne ambazo zimekuwa zikiangaziwa kwa kina na pengine baadhi ya hatua kuchukuliwa kuhakikisha kwamba zinatimizwa, je, kwa mwanamke na watoto na walemavu zimeweza kuwafaidi?
Naweza kusema kwamba zimeweza kuwafaidi haswa ukiangalia haki za binadamu kulingana na katiba yetu mpya. Mara hii katiba mpya imefafanua zaidi haki za binadamu, sana sana haki za kina mama, wako na haki ya kurithi mali, haki za ndoa pia ziko katika katiba, na imebadilisha vile maneno ilivyokuwa hapo awali. Na kwa mara ya kwanza katiba sasa iko na haki ya watoto na pia haki ya walemavu.
Naam. Naam.
Wako na haki ya kupata elimu, wako na haki ya kupata fedha na kupata kazi, na pia haki za kuhakikisha kwamba wana kuwa represented katika elections. Watu wakienda kwa bunge, in governance, lazima kuwe na representation ya kina mama na pia lazima tuwe na representation ya watu walemavu.
Lakini kwa kina mama imekuwa ngumu kidogo wao kuweza kufaidi mabadiliko hayo ama sera hizo. Je, jambo gani linachangia kwa kina mama hasa katika uongozi kupata kuungwa mkono kama vile inavyotarajiwa?
Jambo ambalo naweza kusema ni ya kwamba akina mama kwa wakati huu wanapata ugumu sana kuungwa mkono kulingana na maneno ya kisiasa.
Naam.
Manake kisiasa nchi hii the electoral field is very rough kwa kina mama.
Naam. Naam.
Yanataka mtu utumie nguvu, pia inatakana uwe na fedha ya kutosha ili uweze kutimiza kampeni zako. Na pia na sasa sana sana wanaume ndio wanaweza, lakini tukiangalia kulingana na kisheria, kina mama wako na haki.
Naam.
Katiba ilisema at least tuwe na more than 2/3, isikuwe ya jinsia moja, lakini tunapata ya kwamba maneno ilipoenda kwa mahakama kuhusu kura ambazo zitapigwa wakati huu, mahakama ilisema ya kwamba sio lazima hiyo 2/3 itimizwe sasa hivi, lakini ni kitu ambayo watatimiza, serikali itatimiza polepole, yani progressive realization.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo katika hiyo uamuzi wa mahakama kuu imefanya kwamba political parties sasa walitupilia mbali maneno ya kina mama na wameweza kuwafinyilia sana, na wamama wengi hawataingia vile ambavyo tunatarajia.
Naam. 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 Naam.
Lakini tunasema kwamba pia wamama walijikakamua na wamejikaza, na wakati huu tutaona wamama wengi wameingia katika siasa na wamama wengi wataingia katika serikali.
Naam. Kama shirika la FIDA mmeweza kupata malalamishi kutoka kwa baadhi ya wagombea viti mbalimbali kina mama kwamba wamekuwa wakidhulumiwa pengine katika uwanja huu wa kisiasa kwa sasa, pengine kunyimwa fursa sawasawa kama vile wanaume wanavyopewa fursa hiyo kugombania viti mbalimbali.
Tumepata ulalamishi kutoka kwa kina mama kama shirika la FIDA, lakini jambo ambalo naweza kusema pia ni ya kwamba katiba mpya ilileta mkataba kati ya political parties na hata wale ambao wanagombea viti, na pia kuna utaratibu wa kufanya ulalamishi na tuko na sheria za ulalamishi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kama FIDA tulikuwa tunafanya bidii tufunze wamama ili wajue haki zao na wajue ni njia gani watafuata ikiwa haki zao hazitatimizwa.
Naam.
Na wamama wengi walipeleka ulalamishi katika IEBC na wengi wao IEBC iliwasikiza na pia wakapata haki zao, lakini wengine pia walikosa ushahidi.
Naam.
Lakini tuna hakika kwamba tukija the next election kutakuwa na mafanikio mema. Lakini hata saa hii wale ambao watapata walalamishi wamejua njia ya kufuata, na tunashukuru kwa sababu saa hii mahakama imeweka majudges ambayo wametengwa kufanya hiyo kazi, na pia kuna magistrates ambayo wametengwa ambao watasikiza kesi ambazo zitatokana na maneno ya county.
Naam. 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 Naam.
Yeah.
Naam. Bi June, asante sana kwa majadiliano hayo.